Sisi kama matawi ya Yanga Dodoma tuna msimamo juu ya jambo hili. Kwanza tunakemea vikali sana kauli ya rais wa mpira Wallace Karia kwamba hii kauli sio ya kiwana michezo, hii kauli ni ya udhalilishaji, na sisi kama wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans hatutakaa kimya katika kukemea katika hili swala, tutakemea kadi tuwezavyo. Yeye kama Wallace Karia, kama rais wa mpira wa miguu hapa nchini, tulitegemea tutapata haki kutoka kwake, lakini mpaka sasa hivi kwa kauli aliyoitoa juzi imedhihirisha dhahiri kwamba Young Africans haiwezi kupata haki kupitia rais na kamati zake. Hili sisi kama matawi ya Yanga Dodoma, kupitia hili alilolisema, hatuna imani na Rais Karia na hatuna imani na bodi na taasisi zote anazosimamia chini yake, kwa sababu kama yeye kiongozi mkubwa wa taasisi katoka na kutoa kauli ya namna ile, kwanza kushtumu Young Africans, kushtumu viongozi wetu tuliowaweka kwa mujibu wa katiba, hili swala hatutakaa tukalichekea hata siku moja. Na hili ajue kabisa Wanayanga Dodoma, matawi yote zaidi ya matawi 50, hatujakubaliana na kauli yake, na atuombe radhi kwa kutukosea Wanayanga, atuombe radhi kwa kukosea mpira wa nchi hii,
Labda aende Somalia.
kwa sababu tukisema kwamba ametukosea sisi tu, huu mpira unaharibiwa wa nchi hii. Kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa kuongoza huu mpira ndio zinazotakiwa kusimamiwa, zimekanyagwa. Yeye kama baba au msimamizi wa hizi sheria na kanuni zilizowekwa alitakiwa atoke na akemee viongozi wake waliozikanyaga kanyaga hizi taratibu. Yeye anatoka na kuwakingia kifua. Kuna nini nyuma ya hili jambo? Hilo ni moja. Swala la kuahirishwa hii mechi lilianza kuzungumzwa kabla ya Machi 8. Yaani kabla hii mechi haijachezwa tarehe 8, tetesi zilishaanza kwamba hii mechi itaahirishwa. Je, anahusika katika hili? Kwa sababu kwa kauli yake ya juzi inaonekana anatetea kitu ambacho kilishaanza kutengenezwa kabla ya tarehe 8. Hili jambo Wanayanga wa Dodoma hatulikubali. Tunamuomba Wallace Karia aombe radhi mashabiki wa Yanga, aombe radhi wana michezo wa nchi hii, kama anataka huu mpira uendelee kuwa na heshima katika nchi hii. Tunamheshimu sana, tunaheshimu mambo mengi aliyoyafanya mazuri, sio kwamba hamna mazuri aliyoyafanya, yapo, lakini swala hili alipolifanya hatukubaliani nalo hata kidogo. Tunamuomba na tunahitaji atoke hadharani aombe radhi, aombe radhi kwa alichokifanya na kwa kauli aliyoitoa, kwa sababu hiyo ndio iliyopelekea kutokuwa na imani na vyombo vyake vyote vinavyosimamia mpira wa nchi hii. Ni uombe uongozi wangu chini ya rais wetu mpendwa Engineer Hersi Said kupitia barua na andiko walilolitoa, msimamo wa klabu na msimamo wa kamati tendaji. Kamati tendaji tuliichagua sisi pale. Huu ndio msimamo wetu sisi Wanayanga Dodoma na wanachama wa Dodoma, kuwa hii mechi sisi hatutaicheza tena. Na tunamuomba Engineer Hersi Said kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa pamoja na kamati ya utendaji waitishe mkutano mkuu ili kulijadili ajenda hii moja. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mpira wa Tanzania umekuwa na mambo mengi sana. Nadhani toka sakata hili limeibuka kumekuwa kunasemwa mambo mengi.
Kwamba itaingia siasa, itawabembeleza. Kuepusha haya yote, siasa, sijui hekima, tuliweka taratibu za nini kama tunatumia busara?
Kweli, adhabu za nini?
Basi mpira uongozwe na busara tu, haina haja ya kuweka kanuni na taratibu. Kama tuliweka kanuni na taratibu na zikapitishwa, wote tuzifate. Nchi zinazoendelea tunataka kufikia level ya timu kama Al Ahly, mashirikisho makubwa kama yale, tendeni haki bila kuangalia huyu ni Yanga, huyu ni Simba, huyu ni Mtibwa, huyu ni Ken Gold. Mnataka kusema ndugu zangu, je, Yanga angekuwa anacheza na Ken Gold alafu ikatokea situation leo Yanga asingepewa pointi 3?
Angepewa.
Kwa nini inashindikana kwenye hili? Kwa sababu ni Simba au kwa sababu viongozi wetu wakuu wenye maamuzi ya mpira hapa nchini wana vinasaba na hizi timu? Tunapowapa dhamana, tunapowapa heshima ya kuongoza huu mpira wetu Tanzania, tunajua hatuwezi kupata mtu ambaye hana ushabiki na timu hizi mbili. Lakini naamini tukisimama kwenye weledi, viongozi wetu wakisimama kwenye weledi na kusimamia sheria ambazo zimewekwa, hili swala ni jepesi sana.
Kabisa.
Lakini kiongozi mkubwa anatoka alikotoka, cha kwanza tu anashuka airport, anaanza kuonyesha yuko upande gani.
Asiongelee hata viingilio.
Watu wametumia gharama kubwa, wadhamini wa mpira wameingiza pesa nyingi za maandalizi ya timu hizi. Mechi ile ni kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Watu wamelipia matangazo kwa ajili ya mechi ile. Lakini leo kiongozi mkubwa anayesimamia mpira nchini anatoka na kusema majibu mepesi tu kwamba oh, kama nyewe wasafi wachafu. Kama ni wachafu, kwa nini wewe unaruhusu uchafu? Kwa sababu kama ni wachafu na wanaendelea kuwepo na wewe unawakubali, ni kwamba na wewe ni mchafu.
Kwani anaruhusu sinema?
Na atuambie uchafu wa viongozi wetu ni upi? Asituongelee mafumbo. Sisi tuliona udhuri na usafi wa viongozi wetu tukawachagua.
Kabisa.
Yeye ameona uchafu, atuambie Wanayanga, viongozi wenu wana uchafu 1, 2, 3. Asitake kuahirisha na kutupangia tarehe ya mechi nyingine kwa sababu ya kusema tu ni wachafu. Hilo jambo hatukubaliani nalo. Kama ni wachafu, labda ni mchafu yeye na taasisi yake.